Is Women Matters with Lilian Mwasha. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa uwezo wa kuweza kuongea na watoto wako ambao wako katika dunia nzima. Asante kwa wale wanaotuangalia kutoka Marekani, asante kwa UK, asante kwa Watanzania wenzetu, asante kwa kila mtu ambaye anatuangalia, kwa maana tunajua Mungu wewe umetuchagua ili tuweze kuponyesha roho za watu. Asante kwa ajili hata ya COVID-19. Mungu, tunazidi kujikinga na hakika tunaona tukijikinga tunakuwa salama. Mungu tunakushukuru, tunaomba kipindi hiki kiwe cha neema. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kusifu, amen.
Amen.
Tunaanza show yetu ifuatavyo. Naitwa sitaki kusema naitwa nani. Duli, fungua show baba.
Naitwa Prince Dully Sykes aka Brother Man. Zamani nilikuwa mwanamuziki lakini sasa nimekuwa mtangazaji na kipindi chetu ni Women Matters. Bila kusahau co-host wangu,
Anaitwa Lilian Mwasha.
na kama nilivyoahidi wiki iliyopita kwamba nitakuwa na wageni na wageni wangu wako hapa leo, na washukuru sana kwa kufika jamani. Karibuni sana kwenye kipindi. Sasa mimi si mwendeleaji na kuongea, ningeomba co-host wangu Lilian Abela Mwasha aendelee na wageni wangu.
Tari! Huyo si ana kipaji.
Dogo unakuja kuja eh?
Sana.
Anakuja kuja eh?
Hey.
Mwanangu, hii show mwanangu tutaongea. Tutaongea.
Mimi naweza kufanya vitu vyote jamani. Naweza kuigiza, naweza kufanya vyovyote bwana.
Bwana, kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa wote ambao mnatutafuta. Matatizo ni mengi na ni mengi sana. Niko na watu wazito siku ya leo tu. Kabla ya kuanza kipindi tulikuwa tunapiga story bwana, kumbe Dar es Salaam imeanza zamani. Huyu Duli nilikaa naye hapa mwanangu kazaliwa Kariakoo. Yaani Kariakoo ndo nyumbani kwao. Akikuelezea Kariakoo ilivyokuwa wakati inaanza utashika kichwa. Onisigala alikuwa ananipa story, ananielezea jinsi gani magorofa, ati gorofa la kwanza hapa Tanzania Dar es Salaam analijua. Oni, ulisema gorofa la kwanza lilikuwa lipi baba?
Sasa sinategemea na jinsi ambavyo mtu alikuwa anakaa wapi. Mimi na kwamba kwangu mimi ghorofa ambalo nikulikiona la kwanza kabisa ilikuwa jengo moja linaitwa Rubada. Unajua mimi nimesoma hapa Ubungo National Housing.
Lubada.
Ubungo National Housing kwa nyuma na kaa Kimara, kwa hiyo nikipita ile njia ile, nikifika pale lile ghorofa, nafikiri sijui ni ghorofa mbili tatu lile sasa hivi, lakini kwangu lilikuwa ni ghorofa kweli, yani si masihara.
Lakini mimi nafikiri gorofa la kwanza lilikuwa ni lile la Sido ambalo ni nafikiri ndo gorofa ushirika samani.
Ushirika, jengo la
Ushirika.
Gorofa la ushirika.
ushirika.
Ushirika ndo nafikiri lilikuwa la kwanza kabisa ambalo lipo mtaa wa Uhuru ndo, I mean sorry, mtaa wa Lumumba.
Lumumba.
Ndo gorofa la kwanza refu Dar es Salaam.
Nimesema mimi wakati nasoma natoka Kimara Baruti pale na Kibo, nikitoka Kibo pale nakuja shule hapa Ubungo National Housing, jengo naloliona refu sana.
Ndilo ambalo ni gorofa.
Ghorofa mbili.
Alafu Bi Jamila pia ananiambia Masaki kule kulikuwa kunaitwa Kichanga Chui.
Gorofa mbili.
Hii inajulikana mpaka kesho.
Ni kweli kichanga.
Na kulikuwaje mama?
Masaki hilo jina limepewa ni kwa sababu ya Uzaramuni kwetu kule Masaki.
Kule
Kuna sehemu inaitwa Masaki.
Usiniambie.
Ndio ikapewa jina pale.
Na uliniambia jina Msasani?
Msasani si la Musa Hasani, huyo alikuwa agent wa kuchukua makonde kule kuwaleta hapa kwa ajili ya kazi ya nani ya nani ya mpunga, ambapo mpunga mwenyewe mwenye mpunga mwenye mashamba mpunga alikuwa anaitwa Michael Cheni, ambaye Michael Cheni alikuwa na ndugu yake.
Ndio leo Mikocheni tunaita.
Ndio Michael Cheni sasa. Michael Cheni alikuwa na ndugu yake ambaye ndo kampa sehemu Sinza pale, nao kulikuwa kuna shamba la mpunga. Kwa hiyo pale walikuwa na kwa mambo ya mpunga tu. Si unajua kulikuwa kuna bonde la maji.
Basi sawa, tunaanza Women Matters ifuatavyo. Watu wote, wageni wangu wote, actually sio wageni, ni wanafamilia Women Matters mnawajua. Lakini mmoja ambaye hamumjui si mwingine ni Bi Jamila ambaye tuko naye hapa. Mambo vipi mamangu? Shikamoo, habari zako?
Marahaba, poa kabisa. Naitwa Jamila Beti, natokea Mbezi.
Unatokea Mbezi.
Sawa, ni mama na pia ni mshauri na ni mtaalamu wa utambuzi.
Basi sawa, mtaalamu wa?
Utambuzi ni elimu ambayo inaenea kwa kasi na itaenea tu.
Sasa utambuzi huo kidogo kama unanishtua, utambuzi upi?
Ya,
Yaani unaangalia mtu unamuona unajua.
ni ile elimu ya kumfanya mtu ajitambue. Unajua sisi tunapoanza elimu tunaanza nursery mpaka profesa, ila wanaofika PhD ndio wanajifunza kujitambua, wakiweza ndio wanapewa PhD. Nafikiri hata hii stay at home imewekwa ili tujitambue, ila tujielewe.
Imesaidia. Hey!
Best, leo sitambulishi. Leo kila mtu anakuwa anasema haya alafu anasema nitaanza na kakaangu Justus.
Ushanitambulisha. Mimi naitwa Justus August. Ninafanya vitu vingi, lakini kwa uchache na mimi nipo kwenye kujitambua na kujielewa. Lakini basically ni saikolojia, ushauri na kuelekezana pia, naweza nikasema hilo.
Asante.
Asante sana.
Makofi tafadhali kwa Justus. Anti Sadaka.
Mimi ni mwalimu, mimi ni mama, mimi ni mlezi, mimi ni shangazi, mimi ni shosti.
Hey! Nipe tano mbali ya ushosti.
Nimeipata, nimeipenda.
Makofi kwa Anti Sadaka tafadhali. Sasa wewe mbona host usemi una nini? Mbona unaniachia mimi?
Kwani bado naendelea?
Kumbe mpaka tunamaliza show.
Kweli?
Kumbe. Haya, endelea kwa kakaangu. Endelea Duli basi tufanye.
Okay, mzee wangu.
Mzee wa fimbo.
Mzee wa bakora.
Kumbuka kipindi kilichopita ulisema bakora. Mimi ni nani? Naomba nitambue. Mimi mwenyewe.
Okay.
Unajua mimi sijitambui. Mimi kikweli huwa sijitambui.
Nitambue, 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 nitambue.
Mimi au nikutambulishe basi.
Mimi sijitambui.
Jamani, huyu ni mzee wetu, ni mshauri wetu, anaitwa Mr. Oni Sigala. Ni mzee mcheshi sana, mzee ambaye yuko real, mzee ambaye hapindishi, mzee ambaye ukimuona au ukikaa naye, natamani vijana kama mimi na nyinyi mkae siku moja na huyu mzee muenjoy vile maneno, story na nini na nini, ana story sana na anaelimisha pia, lakini pia natamani kuwa mkwewe.
Hapo sasa, alafu leo alivyovaa kidogo ungemkubali. Uongo, sema hii rangi hapa shughuli. Uongo.
Bado anasema sina sura ya kuwa mume.
Jamani, meza hii kama kawaida, kazi yetu moja ni kuponyesha Watanzania, ni kuponyesha mtu yeyote yule anayeongea lugha ya Kiswahili ambaye yuko sehemu zozote zile, tunataka kuangalia na kumponya. Kuna ishu moja hapa nimeipata, nitasoma message. Message ya kwanza inasisimua kidogo, naomba niisome. Anti Sadaka, nimekutumia ile message, basi kama umeiona nao usome. Anasema, habari dada Lilian, naomba mtusaidie kujadili njia nzuri ya uzazi wa mpango kwa wanandoa, maana mimi na mke wangu tumetumia kondom kwa muda wa miaka 10 sasa. Hadi nimechoka tena tunatumia kondom, lakini mke wangu sasa hivi hataki kutumia njia nyingine, ni kondom tu. Sasa hapa hilo ni jambo la kwanza. Niko na watu wazima leo, nataka tulidiscuss. Hawa wanandoa tunawasaidiaje? Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kesi ya kwanza hiyo, na naomba niweke kesi zote mezani afu tutaanza kuzidiscuss moja moja. Kesi ya pili ambayo inaumiza sana, nimetafutwa na wasichana wengi ambao wamezaa na waume za watu. Okay? Na walivyozaa sio kwamba wamezaa kwa kupenda. Mwingine amemuona mume wa mtu kampenda, au kujua kama ni mume wa mtu. Wanaume wa watu wengine sometimes wanadanganya, wanaingiza watu kwenye mapenzi na vitu kama hivyo, na maisha yanaendelea. Lakini issue inakujaje kule kwenye jamii? Kwa nini ukizaa na mume wa mtu wewe ndo unarushiwa mawe? Hawa wanawake kazi yao ni kurushiwa mawe. Umezaa na mume wa mtu, lakini yule mume wa mtu haguswi wala haongelewi vibaya. Lakini wewe ukizaa na mume wa mtu utaitwa malaya, utaitwa mwizi, utaitwa kila kitu, mawe na kila kitu unarushiwa wewe.
Shida, shida.
Kwa nini? Mezani naziweka namna hiyo. Naomba tu discuss sijui ya kwanza, sijui ya pili. Feel free to just tell me vile ambavyo mnaona tuanze.
Mi natamani tuanze na hii ya kwanza kwa sababu hii ya pili ni ndefu sana, ili tuweze kuipa muda wa kutosha.
Sawa. Yes.
Mimi hawa ambao wanatumia kondom kwa miaka 10, ina maana wao kila siku wanazuia mimba, kila siku wanazuia mimba.
Ni shida. Imagine.
Umenelewa? Maanake ni kwamba kwenye hawana ufahamu wa mimba inaingia lini na wakati gani. Kwa hiyo mi natamani Lili, kwa urahisi sana, kwa urahisi sana, waende kwenye vituo vya afya, waende wakafundishwe mimba inaingia wakati gani, kwa sababu sio kweli kwamba kila siku ukifanya utamtia mtu mimba. Kwa sababu kama ni mke wako we mwenyewe mnajua vizuri kabisa seko yake. Kila mwanamke ana mzunguko wake unaeleweka. Itakwenda kuna siku atapata siku zake, na kuanzia hapo baada ya kumaliza siku zake, mkihesabu siku 7 baadaye, mnaanza kuangalia, mnaingia kwenye kipindi kigumu kidogo ambacho ndio kipindi cha kuweza kupata mimba. Kwa hiyo hicho tu ndio kipindi cha kutumia kondom. Kama hamtaki kupata watoto, Hizo siku 7 baada ya ovulation, no, siku 7 baada ya kumaliza period, sawa, ndio kwa hiyo itafanya labda siku 14.
Asante. Ya ovulation, period.
Ukiwa siku ya 11 mpaka siku ya 15, hizo ndio siku za hatari. Kwa hiyo hiyo siku ya 11, 12, 13, 14, 15, hizo siku 5 tu ndo mnazotakiwa kuvaa kondom ili kuzuia mimba. Sasa inakuwaje nyie miaka 10 kila siku mnavaa kondom?
Jamani, kuna shida.
Hawa washtakiwe. Unajua hawa cha kwanza washtakiwe. Unajua kwa sababu gani?
Yani hao kabisa Onisigala ni watu
Kesi hiyo, kesi.
No,
ambao hawako tayari kujifunza, wamebaki na uzamani ndani yao. Unajua kuna vitu tunaviamini ndani yetu ambavyo hatutaki vibadilike, wakati sio ukweli. Kwa hiyo hii ya kuvaa kondom miaka 10 mfululizo, huu ni ujinga, upumbavu kaka.
una upumbavu. Unajua mimi nilikuwa nafikiri kondom tungewachia kina Dully Sykes.
Hey, unasemaje? Hebu rudia tena.
Nasema nadhani kondom itakuwa tuachia kina Dully
Kweli baba.
kwa sababu umeshaingia kwenye maisha ya ndoa.
Kweli baba.
Kwanza kuvumilia zile siku 5 it's not a big deal.
It's not.
Inawezekana uhitaji hata kutumia kondom. Na sasa wewe tena wanamaliza kondom madukani, vijana wanazikosa.
Na pia binadamu, mwanamme unayejijua, unayejiweza, si unaweza pia ukafanya nusu nusu, ukaweka mambo mengine nje? Kwani lazima umwagie mnani mbegu shambani?
Yaani si ndo hapo yani
Yaani kile kilimo cha watoto kile. Kwa hiyo wako ninaona kwamba huyu aliyeandika message kweli anatafuta suluhisho au labda ni kilimo cha watoto, yani watu wanafaa kilimo pale.
Kilimo cha watoto.
Kwa hiyo wewe umesema unamwaga mbegu shambani, mimi nasema kile ndo kilimo cha watoto. Sasa amwage wapi?
Justice Samani, Justice, Justice,
Hawezi kumwaga kwenye mwamba ambako
Just to
Justice,
zitashindwa kuwa.
say.
Justice Samani, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe kijana mwenzangu.
Naam.
Kilimo cha watoto, wewe mwenzangu una watoto wangapi?
Aha, hiyo ni personal sasa. Lakini
No, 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 no.
hata kudanganya danganya tu
Pengine una mtoto mmoja wawili, watoto wawili.
aya, nina watoto wawili, yeah.
Basi mwenzako pengine na yeye ana watoto wawili, hajataka kujaza dunia, akaona kwa sababu hali yenyewe sio nzuri ujue.
Ndio.
Sawa, eh? Mtu mwingine anakuwa mwoga kutokana na hali ya sasa hivi ilivyo. Sawa. Kwa hiyo kuanzia miaka 10 nyuma, pengine walihisi kwamba walishapata watoto wawili ama watatu, hawatau wanne, hawataki tena kuongeza watoto wengine.
Yeah. Na nilichokuwa nataka kuongelea kwenye hilo, nilivyoanza kusema kwamba ni kilimo cha watoto, nilikuwa nasema kwamba wame communicate ili tatizo lao ili wapate suluhisho.
Au pengine huyo mjomba bako lake moja mtoto mmoja.
Na suluhisho, yani wanachoongelea ni kama kuna alternative way badala ya kutumia kondom kwa miaka 10 aliyokuwa akitumia, lakini anasema mke wake hataki kutumia njia nyingine, yeye anachotaka ni kondom tu.
Kutumia atumia njia nyingine, ni condom tu. Yes.
Sasa nilichohitaji kusema, nitaka niongezee kwenye alichosema Anti Sadaka hapa kwamba at least wamepiga hatua ndefu sana. Unajua, opening up kwenye haya masuala ya chumbani, mlango uliofungwa, pazia zimerudishwa, unamuuliza mzee, umezima taa, kuweza kuanza kuya communicate nje to a third party, wamepiga hatua. Kwa hiyo kama wamepiga hatua ya kuicommunicate, Anti Sadaka ameambia waende hospitalini au kwenye kituo cha afya ambako kule watafundishwa
Kweli.
Ndisho.
ule mzunguko wa kalenda, siku zipi ni za hatari, siku zipi ni za kujimwaga na kujiachia. Sasa hiyo kama tukifanikiwa wakaweza kukubali kwenda kuongea in person, yaani anasimama mbele ya daktari au ya mhudumu afya anamweleza, hiyo nayo ni hatua nyingine. Lakini kitu kingine wanachoweza kufanya, Oni amesema kwamba sio kila siku, yani sio kila siku unaweza ukaamua kuchill, siku 5 sio dhambi, lakini ninachokiangalia kwenye wanachotakiwa kufanya ni kutambua kwa nini wanatumia kondom, moja. Mbili, kwa nini wanapanga uzazi. Kwa sababu wakimess up na hivi vitu viwili wanaweza wakaingia kwenye kulaumu tena, wakailaumu hii meza tuliyokaa hapa kwamba hawa watu ndio walituambia twende kwa wataalamu wa afya, hawa ndo walituambia kwamba nikipumzika siku 5 zile ujauzito unaweza usipatikane. What if ikitokea, kwa sababu siku hazilingani kwenye miezi yote ya mwezi ya Januari mpaka Disemba, kuna siku ambako kitu kinaweza kamesa.
Ikitokea.
Kwa hiyo ndicho nasema kwamba wakiweza kwenda kule na wakatambua kwa nini wanatumia kondom au kwa nini wanatumia njia za uzazi wa mpango na kwa nini wanapanga uzazi, ni hatua moja nzuri sana.
Sasa mimi nilipokea hiyo message ulivyoisoma.
Yeah.
Nimeielewa. Inawezekana nikawa nimeielewa tofauti kabisa na ambavyo watu wote tumeelewa. Tumeelewa kwamba kuna nyumba fulani iko mahali fulani, mume na mke wanatumia kondom kwa muda wote huo miaka 10.
Ni kweli. That's exactly the message.
Na lengo ni nini? Naliona tatizo ambalo nadhani Anti Sadaka leo utalijua, utanisaidia kunisaidia katika jamii. Nimeliona tatizo la imani. Nalijua liko katika jamii. Tatizo la imani, na hasa imani ya dini. Wapo ambao wanafikiri kabisa kufunga uzazi ni dhambi.
Ni dhambi.
Yeah, true.
Wapo ambao wanaamini kabisa kutumia vidonge pia ni dhambi. Na hiyo ni kwenye familia.
Na naomba nikuongezee, kuna wanaoamini pia kumwaga kwenye nini, kama alivyokuwa nasema anti, hairuhusiwi, ni dhambi.
Ni dhambi. Umeshanielewa.
Yeah.
Kufunga vijiti sijui ni dhambi. Umenielewa? Lakini sasa nadhani bado hawajajua kwamba hakuna tofauti, jambo ni lile lile moja tu, kwa sababu bado unazuia uzazi. Hatukuumbwa sisi binadamu kwamba kila tendo kama anavyozungumza mdogo wangu hapa, kila
Kila bakora ilete mtoto.
Kila bakora basi pengine na mimi nafikiria mzee Oni, pengine huyo sisi unajua tujapata upande wa pili wa huyo mwanamke.
bakora na maumivu yake. Yeah.
Tumepata upande mmoja tu wa huyo mwanamke. Sasa ingine huyo jamaa likipewa yeye ni mimba tu. Mimba tu.
Sasa haiwezekani, maumbile yalivyo, yani
Mwanamke naye kachoka. Kachoka. Wewe sengine naye kashapewa yeye anakwenda.
jinsi ya swala la uzazi, nasikia swala la uzazi lilivyo haiko hivyo. Kuna siku amezungumza vizuri tu Anti Sadaka hapa, kuna siku zake fulani ambazo zinajulikana na hapo
Sasa siku kama kampa ndo siku za danger.
Na nyongeza nyingine kwenye alichosema Duli kwamba huenda huyu mwanaume kila akipewa.
Basi huyo mwanamke ndo
Sasa mimi nataka niende mbali zaidi. Sio kila akipewa ujauzito. Huenda huyu mama alishafikia level ya kuwa na watoto 8 labda tuseme. Na anasema hapa I can't carry it anymore. Au labda ujauzito aliopata wa kwanza wa pili kulingana na idadi alionao, alipata complications sana kwenye kipindi cha kubeba ujauzito na au kipindi cha kujifungua.
Kachoka.
Kwa hiyo akaona no, hapa ninatakiwa ku stand firm.
Kujikinga ni condom. Yeah.
Sasa mwanaume kama mwanaume tuna options nyingi, yani kuna maeneo unaweza ukapita ukamaliza haja zako, sio kwa yule mama.
ya weka vizuri hilo, weka vizuri, mimi mwenyewe sijakuelewa.
Wanaume nasema tuna options nyingi. Options nyingi zile ni kwamba anaweza akaa na michepuko, anaweza akaa na nyumba ndogo, anaweza akaa na fanyaje. Ndio maana pale pengine ameandika kwamba mke wangu anasema ni kondom tu, hataki njia nyingine. Kama unavyosema imani, wengine wana imani kwamba ukiweka tu vile vipandikizi, ukitumia vidonge, sindano, unanenepa mwili.
Ni kweli, yes, yeah.
Huenda wanaamini hicho.
Na hilo nafikiri ni tatizo pia.
Sasa ndo hicho nimesema ninapiga hatua nyingine kusema huenda huyu mama kwa sababu ndiye anaye deal na kubeba ujauzito miezi 9, kwenda kwenye ile aibu ambayo wote hapa tumevaa nguo kwamba tunaificha, lakini pale anaenda kusimama mbele ya madaktari, manesi, anavua nguo zote, wote anamwangalia, huenda anajua shida iliyoko pale. Kwa huenda kama alivyosema Duli kwamba ni muhimu kusikiliza upande wa
Ni kweli.
Upande wa
pili.
Mimi ngoja
pili
Ulisema kuhusiana na app.
Yeah.
niongezee hapo.
Unakumbuka kwamba sisi vijana sasa hivi tuna app. Uhitaji kwenda hospitalini na kuanza kuangalia, unaweza
kuna app ambazo zinaonyesha siku za danger, siku za hatari, siku za hatari. I mean ndo zinaonyesha siku za hatari ambazo siku si za hatari. Zipo tena, vijana wa siku hizi ndo wanazitumia sana. Mi naona huyu alituandikia message leo ni wa zamani kidogo. Maana mpaka anasema ndoa yake na miaka 10, na maana huyu atakuwa ni ana umri mkubwa sana.
Mimi ningeweza kuongezea. Ngoja mimi niongezee hapo.
Na pia sawa. Na hatuwezi kujua pia upande wa pili, kama nilivyosema mwanzo, upande wa pili amemzalisha wangapi yule mwanamke wa watu maskini. Sengine ikashapiga 15 bado anataka kuendelea tena kutaka 15 wengine. Sasa mtoto wa kike atawezaje?
Benjamin, unasemaje?
Mimi ningependa kuongezea hapo. Anti Sadaka ameongea kitu kikubwa sana kwamba hivi vitu vinapatikana hospitalini, umati, vinaelekezwa kwa mkabala mzuri. Nafikiri amesema ni miaka 10 anatumia, kwa sababu sasa hivi anaenda mume na mke kliniki. Nafikiri miaka 10 huduma ilikuwa haipo. Nafikiri huyo pia ni mwenga mwenzangu. Na naomba nisaidie mwana utambuzi mwenzangu kwamba amesema mwanamke ndio amechoshwa au mwanamume na kondom.
Ni mwanaume.
Yes.
Mwanaume ndo kachoka.
Sawa, mwanamume amechoshwa, ni kweli. Tusitue wa kweli. Mimi niko kwenye ndoa Zaidi ya miaka 28.
Du.
Sawa?
Umri wako?
Ya.
Umri wa mtu.
Shikamoo.
Maraba na miaka 52. Ni hivi, naomba niwe mkweli na tuwe wa kweli. Nature. Tusiende kwenye imani kwanza, maana tutaenda kuleta ugomvi. Nature haitambui ndoa, inatambua mwingiliano. Kama ukisikia njaa kula, ukisikia tia tia. Wanaume wanaitii kwa asilimia zote, wanawake tunakumbatia watoto. Na ndio maana michepuko haitakoma, ubakaji hautakoma kwa sababu ni nature. Sasa turudi kwenye mpango wa huyo mama. Huyo mama anajitambua kwa sababu ameshamuona huyo mwanamume anafuata nature. Basi tutumie lugha nzuri, tusite malaya, nature.
Say, huyu mama mbona kama tutoe sadaka hivi?
Sasa huyo mwanamke anajitambua na anampenda mume wake na anapenda familia yake. Ameshamwona huyo mwanamume ni muumini wa nature. Akisikia njaa anakula, akisikia chit chat ana cheat. Sasa yule mwanamke ameshazaa watoto wa kutosha, nyumba anaipenda na ameinvest maisha yake na upendo uliopitiliza, na mali sio kitu kwake, kwake ni ile familia. Sasa akaona huyu achiti anavyotaka, afanye anavyotaka, akija hapa ni kondom. Mimi sitaki ukimwi, sitaki magonjwa, sitaki mtoto na sitaki kumeza dawa yoyote.
Say.
Sasa hivi wanawake wengi wanameza dawa za stress, wanameza dawa za depression, wanameza dawa za kansa, wanameza dawa. Nyinyi mama zenu wamepata paralyze kwa sababu ya mahusiano. Huyo anajitambua, amepiga geti pap, condom tu.
Huyo anaitwa Bi Jamila.
That's deep.
Jamani, kipindi kinaitwa Women Matters. Hebu tunywe maji alafu tutarudi, manake da, Duli umeelewa?
Vipi wewe nature ama?
Ah, mimi sio nature. Wewe nature, wewe nature. In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Nature kama nature. Unajua sisi vijana wengi tunapenda nature. Nature ndo inatupoteza. Na kama nilivyosema tumerudi tena, na sasa hivi naomba nimwachie co-host wangu Lilian Abela Mwasha, yeye ataendelea na hii mada kutukabidhi na sisi tuijadili, tuendelee kuijadili.
Yaani mimi nakwambia Bi Jamila amenichanganya nature kama nature, lakini ndio hivyo tunaendelea. Kumbuka tunajaribu kutatua tatizo la huyu mama ambaye amesema yuko kwenye ndoa. Actually ni baba ndo ametuandikia. Yuko kwenye ndoa kwa muda wa miaka 10. Mke wake anataka condom tu. Tulikuwa tunamfikiria
Yupo kwenye ndoa ila anatumia kondom kwa
Miaka
miaka
miaka 10.
10.
10.
Yes. Kwa hiyo kwenye ndoa huenda amedumu miaka 50.
Yes. Miaka labda 20, 50, you're right.
Huenda, yes. Yeah.
Lakini anatumia condom tu na tunajaribu kujiuliza inakuwa vipi, na tumepata kuna kitu cha app ambacho alikiongelea host wangu Duli kwamba hauhitaji kwenda sijui nini nini, wewe check app. Lakini Justus kuna kitu amekiongea kuhusiana na app. Unasemaje?
Kabla ya hapo, ngoja kabla ya kwenda kwenye hapo. Kuna vitu tunachanganya hapa. Kwani hao tunaozungumza nao au waliotuma hiyo message ni watu wa aina gani?
Ni watu wa aina gani? Kwa sababu sio WhatsApp.
Kama mtu ana simu ya
Yaani kidogo ningekuwa kama mzee
Amenitumia SMS.
tochi hapo
wangu kweli kweli.
Amenitumia SMS. Sio WhatsApp.
Sasa kama mtu ana simu ya tochi na mke wake ana simu ya tochi, hiyo hapo utaitoa wapi?
Na pengine kupitia hawa tuna watu 100 nyuma yao. Tunavyojadili hili swala, huenda kuna watu wengi wanaosaidiwa kupitia hiki tunachoongea. Kwa hiyo wakati Lilian anawajibu wale kwa message za kawaida, au wao wanaangalia hiki kipindi, lakini angalau tuwaguse na wale wanaotegemea app, wanaotumia
Na wengine.
Lakini pia samahani, naomba nirudi nyuma kidogo.
teknolojia. Yeah.
Huyu ambaye tunamdiscuss hapa, tunamzungumzia hapa, pengine kwenye hiyo miaka 10 ni kwenye ndoa tangia waoane, ama miaka 10, unajua tusiongelee tu tukatetea kusema kwamba wana miaka 20 nyuma, 15 sijui ama 30 nyuma, hatujui kwamba wao ndio kwanza pengine analalamika mke wake anamwambia watumie condom tangia waanze kuingia kwenye ndoa mpaka leo hii miaka 10, na maana hata watoto hawana.
Message ipo clear kwamba njia za kupanga uzazi.
Message. Kwa hiyo ina maana ameshazaa vya kutosha, ni
Kwa labda anapanga
Ameshakuwa na familia.
kama Jamila alivyosema amechoka.
uzazi na hatu.
Kwa hiyo yeye akasema unajua nini, sitaki kufa.
Yule mwanamke kachoka, yule bwana ina maana bakola moja mtoto mmoja du.
Okay. Nilikuwa nazungumzia swala la matumizi ya hii teknolojia na dada yetu pale, kwa wengine anaweza akawa ni bibi kabisa, miaka 28 kwenye ndoa ni wajukuu.
Ya ni bibi. Ya ni bibi.
Wala sio bibi bwana.
Ulikuwa unasemea kwamba kuna nature ambayo ni asili na nini na utashi sijui yeah.
Ngoja niweke sawa. Yaani nature ni hivi, sisi tumeumbwa na pakeji zetu na mahitaji yetu.
Ndio.
Kwa kuyatii mahitaji yetu, mfano kula, kusikia njaa, kulala, tungeyatii inavyotakiwa tusingepata tabu leo.
Unaweza ukakumbatia watoto. Ndio.
Tabu yote imekuja, tumeenda nje ya nature.
Ndio.
Hata imani zilivyokuja ziliturekebisha. Muhammad alisema wake wanne. Yesu akasema mke mmoja. Suleiman alikuwa na wake 700 na vimada kadhaa na alikuwa ni nabii.
Okay.
Cheki alivyokuwa na punch na hakuna aliyegombana na mke mwenzake. Kwa hiyo twende mbele turudi nyuma.
Suleimani.
Twende mbele turudi nyuma.
Mungu nipe nguvu za Suleimani.
Ifike wakati tusilalamike kwa nini hivi vinatokea, tuwe wa kweli.
Okay.
Kwamba hiki kitu ni kama mume akienda kazini siku tatu amekaa nje, mbona yule mke kwenda amekula chakula kule? Si unajua alikuwa na njaa anataka kula. Kwa hiyo atamaliza haja zake zote. Cha msingi kuwe na usalama.
Akirudi.
Subiri, kuwe na usalama. Kama kuna magonjwa ameki atumie kondo au muwe mnawasiliana angalau ile tension ipungue. Yote inawezekana.
Dadangu.
Lakini kusema kwamba mimi naweza nikamdhibiti mume au nikamdhibiti mke au nikasema hizi dawa sijui sifanye hivi au sifanye hivi, mwanamke ameshika makali, mwanaume ameshika mpini. Kwa hiyo mkitikisika mwanamke anaumia. Kumbuka mwanamke ndio amebeba dunia. Wewe nikikupasua kifuani utamkuta mama, nikikupasua kifuani kwa mwanaume nitamkuta mpenzi.
Sasa
Alafu by the end of the day mwanamke anasema tutetewe. Mnatetewa nini wakati mwanamke ana power?
Lilian, naomba ubaki
Mwanamke ana akili.
Sasa
kimya.
Hey!
Anti Sadaka,
Nimalize.
nilihitaji hayo maelezo.
naomba ubaki kimya tafadhali.
Mwanamume ana nguvu ya msuli tu hivi.
Tafadhali.
Lakini vitu anavyo mwanamke.
Lilian baki kimya, Anti Sadaka baki kimya.
Nimeshabaki kimya.
Lakini huu mfumo dume ulitengenezwa na wanaume wenye akili.
Sasa wakati unaendelea na hiyo hapo.
Baada
Hajamaliza.
ya kugundua kwamba mwanamke ana power zote, ndio akaweka mfumo dume. Na mwanamke ameharibiwa kwenye akili tu kuanzia anapolelewa mpaka anapokwenda kwa mume. Lakini ambaye hajaharibiwa akija kutoa panti zake anaonekana kwamba hajafundwa. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi tunaumia wote. Hata wanaozaa watoto na hii mada inayokuja, wanaozaa nje ya ndoa na ume za watu, ni nature.
Lea, yes.
Mama amechoka na watoto 6 7, hajala, baba anashindwa kumaintain familia, baba anahitaji sex. Inabidi akipata hela ndogo akimbilie kwa mchepuko apoze roho yake. Alafu apate, alafu akili ifunguke ili akalete hela nyumbani.
Nature kama nature.
Mwanamume bila sex
Utasikia?
Yeah.
akili haifunguki.
Asante.
Na nilitaka kuongelea hapo hapo.
Lilian, naomba sikilize basi.
Yes.
Mamangu, kwanza niseme umenikuna.
Unisigala leo.
Babu kamkuna bibi.
Sasa
Amenikuna nikakunika.
Bwana Oni,
Hiyo ni fact.
Sikiliza.
wakati unaendelea, naomba niongee hiki ambacho Lilian alikuwa ameuliza swali.
Sikiliza basi. No, sasa nitapoteza, mimi nitapotea hapa. Kuna kitu nataka niulize.
Okay.
Aliyekunwa manake ukuwasha utawa.
Hebu tueleze tupokuno.
Wewe hujawashwa. Sasa unataka kukunwa nini tena mjomba? Niache niliokunwa. Dadangu, nimeipenda
Asante.
Oh God.
sana, nimependa sana kuieleza jamii.
Hiyo ni fact.
Kwa sababu jamii huwa ikubali kweli.
Ukweli. Yes.
Na kizazi cha sasa.
Na mambo yanatendeka.
Na kizazi cha sasa wengi wanasema hapana, huyu ni mume wangu, anachepuka kwa sababu gani? Sijui kwa nini ana mwanamke mwingine. Sasa hivi unaona lazima mwanamke kazaa na nani huko. Sisi wanaume tunatumika sana. Tunatumika sana. Hilo la kwanza.
Asante.
Lakini la pili, mimi nafikiri umeliweka vizuri.
Asante.
Mpaka Oni asema mweleka vizuri.
Umeliweka
Asante.
Kuanzia nimeanza naye show hii
vizuri.
Huyu mwalimu, huyu mama mwalimu,
mara ya kwanza.
Nimeipenda kwa sababu
Shakusoma.
huyu mwalimu huyu.
Asante.
hakuna kitu kizuri kama mimi, na nilikwambia Anti Sadaka, siku zote kama kuna baya analolifanya mwanaume nitalisema. Nitawasema wanaume wenzangu. Hakuna kitu kizuri kama mwanamke kumzungumzia mwanamke mwenzie.
Amen.
Ni ujinga sana. Jamani, mimi nilisema hapa, hakuna kitu kinaudhi. Na kweli kinaudhi kweli. Leo nimkute wewe si una mke wewe.
Tuseme demu wako anakung'ang'ania, haiwezekani Dully Sykes, Dully Sykes, wakati vitu vya Dully Sykes kuvitosheleza ni mtihani. Dully Sykes anataka mambo. Mwanamke anasema mimi sijui niko kwenye kusuka na nywele zenu hizo mnasuka siku mbili.
Sio kusuka, malezi, kuzaa na kunyonyesha ni muda wa kutosha.
Sasa ndio ule muda Dully Sykes anataka ili awai show anatakiwa apewe. Yaani si unajua yale.
Niwe mwepesi.
Unakuwa mwepesi.
Nataka wepesi.
Sasa umetoka leba utampaje?
Sasa ndio tuko pamoja na wewe kwamba wewe uko tayari, moyo umeridhia kwamba hebu changamka, unamwambia Dully changamka.
Umetoka leba sasa utampaje? Uko umetoka leba unampaje mume? Una mwendo vipi? Una mwendo vipi?
Jamani, acheni ule umimi.
Acha kusuka, umetoka leba. Kuchitiwa lazima uchitiwe tu.
Japo sio lazima sana watu watachukia.
Lazima.
Tutasema taratibu wenyewe.
Hata kwa maradhi.
Sio lazima sana.
Hiyo haina sasa.
Lakini tunabakia pale pale kwamba sio watu wote wanaochiti, kwa sababu mnakubaliana ni swala la mtu binafsi.
Hilo ni faragha. Huwezi kumsemea mtu. La faragha.
Lakini nilishai kuzungumza hapa jamani, Dully kasema, narudia, anakamsema kwake kazuri, fimbo nini, bakora.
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 Hawa wakina Dully wako wachache sana, wanaweza kujinasibu namna hiyo, wachache sana. Wengine wanapigwa bakora wao,
Wengi sana.
si umeelewa?
Yaani wao ndio wanapiga bakora.
Wengi sana mjini wapo.
Oh Jehova Mungu tusaidie.
Kwa hiyo usiangalie kundi la watu wakubwa, kundi la watu fulani, kwamba ile sifa kwamba huyu ni kijana, miaka sasa imeshafika 20, anakwenda mpaka miaka 30, ni kijana, ukamweka kwenye kundi la watu kwamba hawa wanaweza wakatosheleza kundi hili, si kweli.
Kuna wasanii, kuna waigizaji, kuna wafanyakazi mabenki, kuna kila wapo.
Kwa sababu wengi nao wako kwenye kundi lile la kwenu, nao wanahitaji huduma.
Wanachapa bakora.
Unaona sasa? Kwa hiyo wanaotakiwa kufanya, alafu na kuna wale ambao nilisema walishatupa sana mawe zamani, sasa hizi hata kutema mate ni kifua. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kundi la utendaji hapa ni dogo sana, lakini lazima tukubaliane tena kitu kingine.
Yeah.
Mwanamke na mwanaume, hata uwe na akili kiasi gani, haitafunguka bila jambo hilo. Dada amezungumza vizuri sana. Mimi mambo yangu yakae vizuri. Wakati mwingine wanasema mwanamke anasema bwana tunataka tugawane, wanaachana. Tunataka tugawane mali sawa nini katika. Hakuna siku mwanamke amebeba tofali mathalan, hakuna siku. Lakini ndio aliyefungua kichwa changu katika mafanikio yangu. Kama sikupata nikaridhika pale, akili hairelax, dili haiendi.
Haifunguki.
Jasho linatoka kwanza.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, nafasi ya mwanamke katika mafanikio yangu mimi
Jasho linatoka jasho. Linatokeaga wapi ile jasho?
Kubwa.
ni kubwa sana.
Tamani tusije tukapoteza direction. Kuna kitu muhimu kizuri sana alikuwa anataka kukisema.
Sasa kabla hajamalizia huyu, mimi bado nirudi pale. Tunachotakiwa kuokoa haya matumizi ya kondom. Tatizo ni nini? Nakubaliana na yeye kwamba kuna umuhimu wa kwenda
Kuangalia.
kwa wataalamu, lakini na sisi tuliangalie na sisi kwa pande zote mbili.
Yes.
Maana sisi kwa tunatoa ushauri, tunampa matatizo zaidi. Kama liko swala la kiimani, warudi kwenye imani, au tumsaidie huyu bibie kwamba hata matumizi ya kondom, kama kweli wewe umesimama na imani, matumizi ya kondom nayo sio sahihi.
Justus, tuambie kabla hata hatujatoa solution.
Asante sana, na nilichohitaji nafurahi kwamba bibi yetu pale ametupa maelezo mazuri kuhusiana na nature. On sigara na wewe umeongeza kitu hicho hicho kwamba tunaangalia nature. Tukianza kudisturb nature tukaingizia vitu vingine, tunaharibu mfumo mzima. Mfano, tukianza kuwaza kwamba huyu mwanamke hakubeba tofali, kwa hiyo hatuwezi kumpa kitu chochote, tuna disturb nature, kwa sababu yeye ndiye alitupa uwezeshaji wa hali. Kabla hata tujaangalia mali, yeye ndo alifungua akili. Sasa nilikuwa na hii Dully Sykes alisemea kitu kimoja kwamba siku hizi kuna matumizi ya nani ya mobile apps ambazo zinaweza zikakaa kwenye simu zikamsaidia mtu kutrack ni lini anapata ujauzito, lini hawezi kupata ujauzito. Kwenye kazi zangu ninazo kesi za watu kadhaa ambao ni waanga wa kutumia hii hizi teknolojia kwenye masuala ya asili.
Apps. Du.
Simaanishi kwamba ni mbaya, huenda kuna wengi waliosaidiwa, lakini kama tunachukua upande huo, tusipuuze akili zetu, tusipuuze ile kalenda iliyowekwa ukutani.
Wenyewe.
Unaambiwa ukimaliza tu mzunguko wako wa kalenda ule, weka alama, ujue uanze kuhesabu siku, usitegemee simu. Kuna siku simu hiyo itakosa internet. Kuna siku hiyo simu au hii hapo ambayo unatumia itakuwa na zile default, haitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukadumbukia kwenye maumivu ambayo ni long lasting, sio ya muda huo, kwamba oh, nipata ujauzito. Ukishapata ujauzito ni kitu ambacho hakiishi ndani ya muda huo, uutoe, ubaki nao, utoke wenyewe au chochote. Hicho kitu hakiondokagi akilini mwa mwanamke. Kwa hiyo wasije wakalala kwenye app au kwenye teknolojia wakajisahau kwamba akili hazitumiki. Tukiondoa akili, teknolojia italead, lakini tukiipa teknolojia nafasi ya kulead, vichaa watakuwa wengi huko mtaani.
Asante Justus. Unajua tumeongelea kuhusiana na issue ya condom, eh?
Yeah.
Na kuna kitu ambacho kimekuja kichwani kwa sababu juzi nimepata kesi nyingine tena ambayo ni ngumu sana na nasikia ndani ya moyo wangu niilete ili tuidiscuss. Mke na mme wako katika relationship, mwanamke wameenda kupima VVU, mwanamke amekutwa na VVU, amekutwa na ukimwi, mwanaume hana ukimwi. Mwanamke kataharuki, anataka kuondoka kwenye ndoa. Mwanaume amenitafuta anasema, Lilian, ongea na mke wangu kwa sababu ninampenda na ninataka kuendelea kuishi naye. Mimi kidogo nilishika kichwa kwamba yes, yani huyu mwanamume yuko negative, mke wake kakutwa positive, lakini ni kitu cha kujiuliza huyu mwanamke kaupataje pataje.
Du.
Kwa hiyo of course mwanamke kama mwanamke ametaharuki na kusema nataka kuachika, lakini mwanaume ndio aliyenitafuta, sio mwanamke amenitafuta. Mwanaume amenitafuta, Lilian, ponya ndoa yangu, speak to my wife na mwambie I want to stick to her.
Do.
Ase, kwanza mimi
Nimechoka.
Do.
Huyo
nimpongeze sana mwanaume.
Yani I'm telling you.
mwanamme hasa
Nampongeza sana,
Hey!
Kilikuchosha nini Lilian?
nampongeza.
Tuanzie hapo.
No, yani nimechoka kwa sababu honestly speaking kiubinadamu kuna ile kitu ya niko na Duli anaumwa.
ana ukimwi.
Yani kuna ile unajua kuna ile kiubinadamu alafu haiwezekani, haiwezekani.
Mungu anipishie mbali, billahi min dhalik. Mungu anipishie mbali, manake hapo nataka kunitisha, nataka kunipa nataka kunitia
Hatutakiwi kwanza kunyanyapaana.
Akuepushe kuwa na Lilian au
joto.
Huwezi. Yani
kupata na
Joto.
nimetolea, narudia tena, kutolea
mimi?
Mungu
mfano.
Do.
amuepushe mwanangu asiupate.
Umenielewa?
Inshallah. Mungu anipishie mbali.
Ninawaza watoto, ninawaza nini, unajua vile yani najiuliza mimi swali nilojiuliza ni kwamba je, kutakuwa kuna mapenzi?
Oh.
Yani mwanaume kweli atakaa mbusu mke wake na kufanya naye mapenzi kifuraha kabisa na kiamani, akijua mke wake ameathirika, na vile vile huyu mwanamke amejisikia hiyo hali na kusema unajua nini, mimi nataka kutoka, lakini mume mwanaume ndo amenitafuta, ninaomba uiponye ndoa yangu, mimi nataka kubaki na mke wangu.
Do.
Lilian,
Umeushangaa ubinadamu wa
Kuna
samahani kidogo,
mwanamme.
vitu vingi hapo.
samahani kidogo kidogo, samahani kidogo.
Hey, I'm telling you it's deep.
Nazifahamu hizo cases nyingi, na isivyo bahati ni kwamba watu wengi sana tumekuwa bado na ile hali ya kunyanyapaa, kumnyanyapaa mtu mwenye ukimwi. Hapa wote tulipo hapa lazima inawezekana kuna mtu ana ngoma, ana ukimwi.
Tupimane tu mzee wangu hapa.
Unasikia?
Tena live tuweke kwenye nani?
Tuache ule uoga, tuache ule uoga. Maisha ni lazima tuendelee kuyaishi.
Tupimane hapa, tukimbiane wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Hakuna kukimbiana.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumenasibisha ukimwi na lile tendo
Hamna kukimbiana.
By the way.
kwamba huu ni umalaya,
Ukiupata, ukisema ukimwi mtu anawaza ngono.
kwamba huyu mtu amezidisha sana mpaka akapata ukimwi. Lakini naomba nikwambie, sasa hivi tuko kwenye kipindi hiki cha corona. Hiki kipindi cha corona, ukiangalia corona, yani ukielezwa haraka haraka utaona kama ni uchafu hivi, yani. Lakini tuulizane, wanaokufa ni wachafu?
No.
Waliopoteza maisha ni wachafu?
Hapana.
Tunakuta ni msafi sana. Na wale wachafu vichaa tunawaona hapa mjini, hawavai barakoa, hawanawi mikono, lakini wapo.
By the way, hata huko
Hawapati.
Mungu yupo na wao.
mashikoloni huko ukienda hatari.
Sasa ukimwi umekuja na mambo mengi sana. Mimi nimekutana cases nyingi ambazo zinanitisha sana. Tumefika saa hizi mahali ambapo mtu anaweza ukamtoa msaada wewe kwa mtu amepata ajali bila kujua kwamba ana tatizo hilo, na ukajikuta na wewe umepata hilo tatizo.
La HIV. Kaingia.
Umeona?
Na siamini kabisa mimi kwamba mtu yoyote aliyepata ukimwi ana dhambi.
Hapana.
Si kweli. Kwa hiyo huyo mwanaume kwa kweli mimi
Salute. Kwa kweli.
nampa salute
Salute. Yes, mama.
Kwa sababu huu ukimwi, mfano watoto waliozaliwa mwaka 95 mpaka 2000, wanawake wengi tulikuwa tunakimbia vipimo vya ukimwi hospitali.
It's true.
Kwa hiyo tulizaa watoto wenye ukimwi wa kutosha. Kama amezaliwa umri huo atakuwa amezaliwa nao. Kwanza hajue hilo. La pili, kama ameshawahi kwenda leba, sasa tunaozaa katika hizo hospitali za watu wengi, kwa kweli saa nyingine unakuta watu wamepinda. Kwa hiyo katika kutumia vile vifaa kapatia huko. Mimi nishawahi kuzalia Muhimbili kwa kujihudumia mwenyewe bila kuhudumia mtu yoyote, kwa uzembe tu. Kwa sababu nilikuwa na idea ya kujizalisha nikajizalisha. Kwa hiyo
Mama, maneno yako yanatisha wewe.
Nani mama?
labda amepata kwa kuzaliwa nao, amepata ya kuanzia 95 mpaka 2000 wamezaliwa na ukimwi wengi sana.
Sema miaka hapo mpaka ya.
Sisi wamama tulikuwa tunakimbia vipimo, unapima majibu uchukui. Alafu unaenda unazaa. Mimi nasema ngoja kwanza. Alafu sasa kwa hiyo inaweza
Do.
I know.
kutokea labda kwenye hospitali wakati wa kuzaa, hospitali katika ajali,
Do, do, do. Si ndio tunaokutana nao.
Ndio mavidemdem.
kazaliwa, kwanza labda kazaliwa nao, au hospitali wakati wa kuzaa, au kwenye ajali, sawa, au pengine kwenye kutogana masikio na wenzake na mashoga ndio kaupata, kwa sababu sio sexy tu.
Jesus.
Sawa. Kwa hiyo baba ana akili namna amenoti kitu kama hicho, labda atakuwa amezaliwa nao. Cha msingi ampeleke aanze ARV au ampe mapenzi moto moto, energy zipande, basi maisha yaendelee.
Na vile vile anti, kuna siku uliongelea kuhusiana na carriers kwamba unaweza uka
Yeah. Kuna couples discordant kwanza.
couples nini
Discordant couple ndio hiyo, mmoja anayo mwingine hana.
Do, hiyo ikoje hiyo?
na wanakutana kawaida, yani bila condom.
Yaani na kuna wengine ambao anao lakini hata afanyeje hawezi
Hawezi
Haambukizi.
kumwambukiza mwingine, hawezi kumwambukiza mwingine.
kumwambukiza mwenzie. Yes.
Umeona?
Upo baba?
Yani ngoja ni, yani kiukweli ukimwi una sura nyingi sana, una
Mbona mapya haya?
sana sana
sura nyingi sana. Na kati ya vitu ambavyo vinaua,
Natetemeka, hebu angalia mic inavyonitetemeka hii.
I know, I know.
yani Lili, huyo mwanamke alipanic kwa sababu kitu kinachodhoofisha wakati ukishasikia kuna ukimwi ni nimeupataje, attribution, ilikuwaje, maumivu huwa yanaanza hapo.
Chill. Pole.
Kwa hiyo Lili, nimeupataje, hilo ndio tatizo. Halafu kuna nyie wawili ambao mnajua kabisa mimi nao mwenzangu hana. Nyie mnaweza mkawa very safe, lakini wale wanaowazunguka sasa, wale ndio wanaoingiza vurugu katika hii couple ambayo mmoja anao mwingine hawana.
Ukunyanyapaa.
Alafu hapo hapo kuna ile pointi ya kukaa na kujiuliza, mimi nao mwenzangu hana, ananionaje? Yule mwingine hana tatizo na wewe kabisa, lakini ni wewe mwenyewe ndani yako unaanza kujinyanyapaa wewe.
kujikubali.
Na ndio watu wengi sana sana tunakufa hivyo. Ukishaanza kujinyanyapaa wewe, kinga zitakwenda chini na tatizo litakuja. Halafu pia yule ambaye anao anaanza kujiuliza, huyu mtu ana nguvu ya kunivumilia kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna ile mtu anakuambia usiwe na wasiwasi, sisi tutakuwa wote.
Nitakupenda, nitakuwa na wewe milele.
Kumbe ndani yake mentality yake kwanza ameshapata depression.
Ana uoga.
Huyu mwanamume ameshapata depression.
Mungu tusaidie.
A'udhu billahi min dhalik.
Alafu inawezekana kabisa ndani yake anajua huu ukimwi miaka 4, miaka 2, 3, 4, huyu atazidiwa na atakufa. Kuna watu wengine wana mentality hiyo. Kumbe hawajui Mungu ana mpango gani na wewe. Mtu anakusubiri mwaka wa kwanza, miaka 5, miaka 10, 15.
Mpaka nakufa yeye.
Huyu mtu hafi tu.
Unakufa wewe.
Sio nakufa.
Kabisa. Hivi huyu mtu hafi tu.
Mimi nakwambia unakufa wewe.
Sasa ile aliyokuambia usiwe na wasiwasi, mimi nitakuwa na wewe siku zote, kishachoka.
Yeye yupo.
Yeye mwenyewe alijua atakusapoti, atakupeleka peleka, una miaka michache tu ya 2 years alafu utakufa.
2 years, 3 years.
Alafu atakuwa, unajua kuna ile guilt ya kwamba mwenzangu alikuwa mgonjwa nikamwacha. Umeona?
Kwani anti Sadaka haijai kutokea wewe kwenda kumuona mtu anayemuuguza muuguzaji akafariki mgonjwa akapona?
Lilian. Lilian.
Umeona?
Jamani, mimi mbona kama mroho inanienda mbio.
Bana kweli.
Kwa hiyo sasa Lili,
Hii topic kidogo.
Topic nzuri ili tujifunze. Maana unajua hawa wazee leo wamenifurahisha sana.
yani Lili, problem hapo ni namna gani mimi nalichukua lile tatizo. Kwa hiyo hata huyu mwanamme kama ni muda mfupi hichi kitu kimetokea, mwambie asitoe maamuzi kwanza. Let him chill.
Okay.
Ajue.
Justus anamalizia afu tutaenda kuna nini?
Okay.
I was about kusema hichi kitu na Lilian, miongoni mwa nadhani mwa misalaba mizito unatwishwa ni pamoja na huu. Amekuomba okoa ndoa yake, but usije ukakurupuka kuiokoa.
Usikurupuke kabisa,
Amen.
Unaweza ukamtetea mtu ambaye baadaye atakuangusha.
atakuangusha.
Lakini kuna kitu amesema, kuna guilty. Huenda huyu mwanamke ana feel guilty kwamba I can't kuendelea na hii ndoa kwa sababu nishakuwa positive na naweza nikamwathiri mwanaume na pengine na wengine watakao kuja. Huenda amekuwa guilty. Lakini huenda mwanaume pia amewaza mbali kwamba huyu nikimwacha aondoke, huenda wengine wakawa affected zaidi, kwa sababu hii ni tension ya muda mfupi, baadaye inaweza ikaja kufunguka.
Ikadissipate.
So Lilian, if you have to pray, pray first before you go into that.
Amen. Yeah.
Kama ni kwa consult watu ambao wanaweza kufikiria zaidi yako, please do.
Yeah. Thank you.
Usije ukakurupuka ukaenda nalo ile.
Namwambie
Yep.
Thank you so much.
huyu mwanamume kama hicho kitu kimetokea 6 months now, hata mwaka miaka 2, mwambie asitoe ahadi wala asitoe maamuzi yoyote. Let him chill kwanza, ajitafakari, ajiingize kwenye hiyo situation, apime pumzi yake. Manake hatuombi Mungu apunguze kilima, tunamuomba atupe pumzi ya kupanda kilima, sawa? Kwa hiyo ajipime, naweza huyu mtu akiishi miaka 17 au 20 nitaweza?
Nitaweza?
Usije ukamwahidi mwenzako till death do us apart. Usiwe na wasiwasi, mimi nitakuwa na wewe. Miaka 7 down the line umeoa au umeenda kuolewa, yule atajisikia vibaya mno. Ni afadhali aondoke leo kuliko aje aondoke baada miaka baada ya kumwahidi kwamba mimi nitanani hii.
Wanapokufa. Okay, asante, asante, asante Auntie Sadaka. Naomba tutoke kidogo alafu tunarudi tena baada ya muda kidogo.
In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Okay, tumerudi tena na kiukweli mada imekuwa ya moto sana. Kwa sasa mimi na mwenzangu hapa Lilian tunatetemeka kwa sababu mama anavyoongea hapa na mzee wetu anavyoongea na rafiki yetu Justice akiongea, mimi nafikiria yale michepuko yale imekuwaje hapa, au na mie tayari unakuwa unaogopa au vipi?
Ushaikuwa na mchepuko? Ushaikuwa na mchepuko wewe? Ushaikuwa na mchepuko?
Mimi sikuwezi mzee ongea.
Wenye michepuko wenye wake zao. Wewe una mke?
Basi sawa, okay.
Wewe hujai kuwa na mchepuko bwana.
Sawa.
Ukiangalia kile kimsururu chako kile.
Sema kimsururu labda.
Kimsururu. Haya basi kimsururu nakuwa naogopa. Okay, anyway, tuendelee kwa sababu hatuna muda mwingi. Naomba nimpatie mama hapa nafasi atuelezee kuhusiana na kukimbia na upimaji. Mama.
Kwa hiyo kule nyuma tulikuwa tunakimbia vipimo, tunazaa watoto ambao wana maambukizi. Lakini sasa hivi ni vizuri msikimbie na wakimbii, na vizuri sasa hivi mnaenda baba na mama, hata kama mtakuta wote mmeathirika, uwezekano wa kuzaa mtoto ambaye hana ukimwi kwa 100% upo, na wengi wamezaliwa kuanzia 2000 na kuendelea hawana ukimwi, na wazazi wanatumia ARV, maisha yanaendelea.
Mimi
Kwa hiyo inakuwa sio tatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuata mashauri ya daktari, na pia kama ikitokea umepigana bakola na mtu mwenye ukimwi na hujui, ni vizuri enda kituo cha afya ndani ya masaa 78 unapewa ARV kwa mwezi mzima upate ukimwi.
Amina.
kweli.
Umesikia?
Kweli, asante mama.
Hebu rudia mama hiyo taratibu, uongee haraka.
Yani na hata kama ikitokea umebakwa au umeingiliana na mtu kwa kulewa pombe na unajua mwenzako ameambukizwa au hujaambukizwa, ni
Yaani kwa mfano
Bakora zikawa kali yani.
vizuri ukaenda kituo cha afya ndani ya masaa 78, una uwezekano wa kupewa ARV na usipate ukimwi.
Yeah.
zile ARV unazinywa kwa muda gani?
Ya, unapewa kwa, hawawezi kutoa hiyo ni dozi gani, watu watameza kiolela. Unatakiwa uende kule waelezee, wakucheki, alafu ndio wakupe. Lakini uwezekano upo wa kufanya mechi na mtu ambaye mwenye ukimwi, iwe kwa pombe, iwe kwa kubakwa au kwa kupitiwa na miemko. Kwa hiyo unaenda unasema mimi nimekutana na mtu mwenye ukimwi kwa sababu ya kubakwa au miemko ilizidi au pombe.
Kwa hiyo unapewa dawa ndani ya masaa 70, uende kabla ya masaa 78 ya tukio, unapewa dawa ARV hizi kwa muda wa mwezi mzima, dozi wanajua wao, ukienda huko watakupa, utapata ukimwi.
Amina. Amina, asante Mungu.
Okay. Nadhani ni hiyo hiyo anayoongelea kwamba kuna dawa za kufubaza virusi kwa wale ambao wameshapata nani maambukizi.
Mm. Mm.
Zile dawa zikitumika huwaga zinapunguza makali ya virusi na kuongeza kinga ya mwili ili mwili usiweze kuruhusu maradhi mengine kuingia kwenye mwili na kuudhoofisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anayetumia ARVs mara nyingi huwaga vile virusi vinafubaishwa, vinafubaa. Kwa hiyo kama vinafubaa, ina maana vile virusi ni vigumu kuwa transferred kwenda kwa mtu mwingine.
Mm.
Lakini na ikumbukwe pia kwamba labda tuseme zile sperms, shahawa hazibebi virusi, na vikibebwa ni kwa kiasi kidogo sana na ni kwa watu ambao wana magonjwa mengine ya zinaa.
Zina.
Kwa hiyo mtu ambaye anatumia ARV akikutana na mtu mwingine, kama hakutatokea mchubuko ambao utahusisha exchange ya damu,
Yaani damu to damu.
damu to damu au
Ah, kwa hiyo naomba samahani, samahani.
Yaani samahani, subiri, subiri.
yes.
Yaani ina maana unaweza subiri.
Mimi na swali.
Ina maana unaweza kupata mchubuko na ule mchubuko wenu usilete matatizo. Kwa sababu kama
Kujipoa.
Sasa
Yaani Duli anataka asikie
mimi nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue.
okay, haya, kwa sababu ya muda sasa nasema hivi, kwama kutakuwepo na hiyo bakola inapigwa,
Eh.
Bakola hiyo ukichapa bakola sana ndio mbaya ujue.
anachapa hiyo bakola, alafu kukawa hakujatokea mchubuko, kwa sababu kwenye virusi vya ukimwi vinatembea kwenye damu, sio kwenye machozi, sio kwenye kimiminika kingine.
Unapiga tena bakola sana.
Mm.
Sasa kama hamna mchubuko, ina maana mtu anayetumia ARV ni vigumu kuambukiza mtu mwingine. Hii isije ikawa ni excuse ya watu kuacha kuchukua tahadhari.
kwa kabisa.
No, sasa Justus mimi nina swali.
Na labda niliweke vizuri.
Samahani, samahani kaka Oni, mimi nina swali.
Sasa nani nisikilize basi kidogo.
Linanigusa.
Na
Naomba niliweke vizuri.
Lili alitumia kondom bwana.
Aya.
Jamani, tunapozungumzia michubuko, mimi sio daktari, nadhani wenzangu sijui, lakini mimi sio daktari. Swala hili tumuombe Mungu, lakini pia nadhani michubuko wanayosema it's a micro, si michubuko hiyo ambayo tunadhani
Mm.
yes.
kwamba ukitoka hapo unajiangalia mimi niko fiti. Na haya mambo yako ya bakora bakora.
Ila michubuko, ngoja
Apumzike.
No, mimi Justus nilikuwa
Yes.
nataka niongezee hapo michubuko.
nauliza swali, samahani jamani, naomba niulize.
Yes.
Yaani kwa mfano kama mimi nina kidonda. Kwa mfano unajua tunafikiria sana bakora, lakini tuongelee kuhusu kubusu.
Ndio.
Because kubusu wasichana wetu wadogo ndio wanafanya sana, wanafikiria just because I did not sleep with him I'm fine. Sijui unanielewa. Sasa kwa mfano mimi nina kidonda mdomoni, sawa eh? Na ninatumia ARVs. Nina kidonda kinatoka damu. Nikambusu mtu mwingine kama Duli, sawa? Tukibusu yeye ana mchubuko labda kidogo, lakini hautoki damu. Sijui unanielewa Justus, atapata ngoma?
Anaweza kupata kwa sababu gani? Wewe labda ile mnavyochumu, lakini sio kama mnachumiana hapa kwenye shavu, kwenye shingo kwamba anapata. No, naongelea ile deep kiss, si ndio?
Mhm. Mm.
Kwa sababu labda yale mate unayotoa yana vipande pande vya damu na kule ule mchubuko upo active wa kidonda alichonacho Duli. Kwa hiyo ile eneo ambalo liko wazi, lile eneo ambalo liko wazi ni receptive, yani liko likely kuruhusu vile virusi vilivyobebwa kwenye zile punje ndogo ndogo za
Kwa nini sisi mfano wetu mfano waipo sisi? Mimi naogopa.
Mm.
damu zilizoingia kinywani mwake kwenda pale na ku affect.
Mm. Kama hana kidonda, kama mimi ninao alafu yeye hana kidonda.
Sometimes inatokana, kuna wengine wana vidonda ambavyo havionekani. Umewahi kuona mtu anapiga mswaki meno anatoa damu na hana kidonda?
Mm.
Sasa unaweza ukajiuliza huyo unamtumiaje?
Lili, ngoja niongeze kwa ufupi sana.
Huyu kama amekula chakula cha moto kikamuunguza huku kwenye kakaa gumu huku kinywani, na huenda ni mchubuko ambao yeye hajui kama ana kidonda.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema tusichukulie kama
Mm.
Justice, Justice,
tahadhari. Yes.
Ngoja niongeze kidogo hapa kabla hajatoka.
naomba ni samahani, nataka tuame kwenye mada nyingine.
Nataka kwenda kwenye mchubuko, kwenye mchubuko ili usitokee kwa wanawake.
Mm.
Naomba niwaambie, wanaume wote sio wanafiki, wanafanya sex wakiwa wanahitaji. Ila wanawake kwa 70% wanafanya kuridhisha wanaume, hawataki lakini wanafanya wapate gari, hawataki lakini wanafanya ku make money maisha, hawataki lakini inakula kwao. Kwa hiyo kwa wanawake wote na wasichana, hakikisha unapofanya sex na wewe unalihitaji kweli, utapata michubuko.
Asante.
Hapo utaenjoy sex na michubuko haitakuwepo na ukimwi utapotea.
Hautapata. Asante.
Yaani
Lakini kitendo cha wanawake kumridhisha mume wakati hautaki, mkome,
Unasemaje?
kumbe hiyo poa hiyo.
mnajiua wenyewe.
Hiyo kumbe poa mama.
Sijaelewa kabisa.
Cha pili, Msichana anataka mwanamume, anataka gari lake, anataka maisha mazuri.
Kwamba
Kwa hiyo anafanya akiwa anaumizwa mwanzo wa ndoa mpaka anakufa kwake. Kwa hiyo atakuwa na michubuko na ukimwi utampata. Hakikisheni mnapofanya sex, hasa wanawake, wanaume huwa wanalihitaji. Hakikisha na wewe unalihitaji. Kwa hiyo sio swala la mwanaume kumwandaa mwanamke, ni swala la mwanamke kwenda kwa unayempenda. Kwa sababu ukienda kwa unayempenda utakuwa romantic kwa kumuona. Hamna haja ya kuandaana. Kwa hiyo utakapokuwa romantic, kwa hiyo ule mwili utatoa maji maji, utatoa kinga. Hata kama kuna ukimwi hautakufia pale pale, kwa sababu ile ni energy ya kuleta uhai.
Asante. Jamani, kwanza tumalize hivi kwamba hili swala tumwachie Mungu, kwa sababu kama alivyosema mkubwa hapa, tumwachie Mungu.
Jamani, Mwenyezi Mungu tunakuomba utukinge na ukimwi Bwana. Mungu tusaidie.
Mungu tukinge Mungu.
Mungu tukinge.
Maana kusema hivyo, unajua haya tunasikia sasa hivi, tukishaondoka hapa baadaye tunasahau.
Duli, nilishakwambia, kumwambia Lilian na rafiki yake mmoja
Ukishaona kipendalo pale unafikiri kuna nini?
Violet.
Violet, nishaikuambia leo mama nawaambia, nilitamani Violet angekuwepo wasikie, lakini naamini kabisa Bi Khadija Kopa ni
Atasikia. Tuhamishe.
Okay, sawa.
shahidi.
Asanteni, hiyo mada nimeipenda na asante Justice, mama, baba pamoja na mama yangu pale. Nawashukuru sana kwa sababu mmenifundisha kitu na japo mmenitia uoga mkubwa sana, lakini pia mmenifundisha.
Uache
Mmenifundisha kitu kikubwa sana. Najua nafurahi Mungu mkubwa ananikutanisha na nyinyi na kuwa nazidi kupata vitu nani.
uache.
Asante sana pia Lilian.
Cha msingi ni kuacha hizo show za kibabe.
Hey! Bakora tu.
Bwana tuhamishe bwana.
Okay, naomba tuzungumzie mada fulani ya waume wa watu kuonekana bora, kuonekana hawana makosa kama michepuko ambayo inaenda kupata mimba kwa ajili ya hawa wanaume, alafu baadaye wale michepuko wanaitwa malaya, wanaitwa wahuni.
Kwa nini?
Au, kwa nini wanapewa lawama zote? Hata misaada pia haifiki kwa sababu wanaonekana wao waliingilia ndoa za watu, na wale yule mwanaume anaachwa kama ali, yani sisi wanaume tunaachwa kama tulivyo.
Kwa nini alivyo? Jamani. Dakika kidogo zinakimbia, mada hii kuimaliza inakuwa ngumu, lakini tutaiongelea tu kidogo.
Mimi ningependa kuliongezea hilo. Mimi ningependa kulichangia kwa ufupi. Duniani kuna system imewekwa. Kila biashara unakatia leseni. Kwa hiyo kama mahusiano hujakatia leseni umekula kwako. Kwa mfano, leseni
Mmemwelewa Bi Jamila?
ya mahusiano ni ndoa.
Kabisa.
Unapewa ile cheti, haitoki kwa dokta wala haitoki kwa padri wala kwa shehe, inatoka serikalini kwamba wewe unaruhusiwa kumilikiana na huyu na huyu. Sasa kama hujamiliki biashara yako, utadaije lawama ya hasara? Umepata hasara kiasi gani atakusikiliza? Utadaije mali zako kama zinapotea wakati wewe umeenda kinyemela? Hata kama unafungua biashara, nenda BRELA, nenda TIN number upewe. Hakuna biashara ambayo haina leseni.
Mama, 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 mama.
Subiri kwanza. Kwa hiyo hawa, subiri, hawa michepuko wanatakiwa wavune kipindi kile wanapendwa. Kama wakishindwa hapo imekula kwao. Wavune kipindi subiri kwanza.
Mama, sikiliza nikwambie. Alafu hapa nimegundua kitu kimoja.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza. Michepuko inatakiwa wavune wakati wanapendwa. Na wanaume waliokuwa imara huwa wanatoa ulisi mapema kabla hawajafa.
Yaani sijakuelewa.
Hii
Nasema hivi,
Michepuko wavune.
mada sio.
michepuko wanatakiwa wavune wakati wanapendwa, na baba anayejitambua huwa anatoa ulisi mapema kabla hajafa kwa mchepuko, kabla hata ya ndoa, kwa sababu mwenye ndoa ana leseni.
Umemuelewa sana.
Hata asipofurukuta yeye ana haki, kwa sababu ile biashara ni ya kwake. Sawa? Mfano lili wewe na biashara yako, mimi nikikuingilia hapa sinatafuta matatizo. Lazima nije kwa adabu na kukaribishwa.
Ni kweli.
Sawa? Kwa hiyo biashara yoyote unayoifanya duniani, iwe ya mapenzi, ya pesa, kata leseni.
Ni kweli.
Leseni ya mahusiano ni ndoa.
Sasa okay, kata leseni ndio ndoa. Huyu mchepuko anakataje leseni?
Ni ndoa.
Ngoja, unajua nimegundua, ndio maana nataka kusema mzee wangu, mzee Sigara, ni hivi kwamba unajua hii mada, huyu ni mke wa mtu.
Sasa ndio maana inakula kwake. Ndio maana inakula kwake.
Na mama pale mke wa mtu. Wewe ni mume, Justice vipi? Umeoa?
Bado.
Muulize Lilian.
Mimi mke wa mtu fiti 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 fiti.
Wewe ni mke wa mtu. Wewe umeoa pia? Sasa mimi hapa peke yangu ndio sijaoa. Shame on me. Lakini no, it's okay. Ngoja.
Usiokote lakini.
No, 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 okay, it's okay. Okay, nisikie nikwambie kitu kimoja.
Nani mama, hii utaizungumzia hapa, wote mtazungumzia kumuumiza mchepuko.
Naam.
Hatumuumizi mchepuko.
Lazima hii mada leo imekuja kwa nyinyi wote, mtamuumiza mchepuko
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja
kwa sababu kila mtu
Sikiliza kwanza.
nijaze kwa ufupi.
no,
Ngoja nikwambie kwa ufupi.
No,
Ngoja nikwambie kwa
ndio
no, no, no.
ufupi.
inapokwenda mchepuko. Pengine
Hapana Duli.
Ngoja nikwambie.
maskini ya Mungu alikuwa anaenda kuchota maji tu, mume wako kaenda kamuona, yeye ndo kamuanza.
Duli, Duli. Duli. Sikiliza sasa, sikiliza nikwambie. Kati ya mchepuko na yule mwanamme, mwanamme ndio ana leseni, si ndio? Mwanamme ndio ana leseni ya biashara yake kama alivyosema
Wewe ndio mwenye ile pale ndio biashara yako. Mwanaume ndio biashara yako wewe ambaye akakuoa ndio na leseni, si ndio?
Yaani ni hivi, yule mwanamme
Yaani leseni ni ndoa. Leseni baba ndoa.
Ndoa si ndoa, si ndio ndoa?
aliyeoa, si ndio? Mwanamme aliyeoa halafu akakosa adabu, akawa mshenzi, akasahau commitment ya ndoa yake, akaenda akatafuta mchepuko na yule mchepuko ukapata mimba.
Okay,
Mimi nakwambia kweli, na tunaweza tukaangalia situation kama tatu au nne hivi. Situation ya kwanza, inawezekana kabisa huyu mwanamme alipomtokea yule mchepuko hakumwambia ameoa.
Thank you.
Hakumwambia ameoa, amemchukua baby baby, mimi unajua, umeona. Au mwingine anamwambia mimi sasa hivi na mke wangu tuko kwenye verge of divorce, simtaki mke wangu, ana tatizo moja mbili, mshenzi, hajui kusafisha nyumba, hajui kupika, wewe ukishaanza na mimi nitampa talaka, sawa.
Nitamwacha siku yoyote.
Halafu kuna mwingine ambaye anaingia kabisa, yule mwanamme anajua kabisa huyu mwanamme ameoa, na mwanamme akamwambia hey, look here girl, mimi na mke wangu na nakwambia masharti ya wewe kuwa na mimi, kwanza mke wangu asijue, lakini sharti la pili, ukipata mimba mimi tatizo langu liko na wewe.
Kwako, yeah.
Manake yule msichana aliamua mwenyewe kupata mimba.
Yeah.
Huyu na wale wawili wa kwanza kesi ni tofauti kabisa, lakini bado kwa sababu hawa wawili huyu mmoja alitegemea ataolewa apate mimba ndio aingie kwenye ndoa. Huyu mwingine amekutana na mwanamme hajui kama huyu mwanamme ameoa. Mimi the culprit na mnayemwita jambazi ni mwanamme. Yeye alijua na commitment. Dada ameongea hapa akasema yule mwanamme anafata nature, sawa.
Ana leseni.
Alikwenda akafata nature zake na bado akamwaga mbegu. Hajui kama ana mke huku nyumbani, hajui.
Kosa la nani hapo?
Anajua kosa la mwanamme.
Na mwanaume.
Kwa nini mnapenda kuwashutumu wanani wa dada?
Ngoja nataka kumalizia hapo. Hao wadada mnaowasema na simshtumu, na hata simshtumu.
Hapa mama ulikuwa unamshutumu mdada hapo.
Hao wadada hapa Mbezi Beach mimi ni kwetu. Mimi natoka Mbezi Luis. Kuna wadada kibao wamejengewa mijengo ya ghorofa 5 6 na waume za watu, wakati mama mijengo ana nyumba ya mabati tu.
Jesus.
Wenyewe wamejengewa loshoni 2 3 Mbezi Beach.
Kazi hiyo.
Sasa usitake kusema usiseme michepuko tunaacha wanateseka.
Chepuko una kazi.
Wanavuna chao mapema kabla ya kifo.
Sarakasi, misamba ya Kijapani.
Subiri kwanza, wanavuna chao mapema. Sema hao michepuko waliopata sehemu ambayo ina njaa njaa ndio wanalia mitaani. Lakini hao waliopata sehemu iliyonona wanakula zaidi na nyumbani wanakula, maisha yanaendelea.
Justice.
Jamani,
Okay, kuna kitu nilihitaji kusema. Sasa nadhani turudi kwenye mada. Kwa nini mwanamke msichana analaumiwa na sio mwanaume?
Analaumu.
Na anaitwa majina mengi sana.
Kuna vitu tunaweza tukaviita ni mapokeo. Mfano, tukiangalia kwenye maandiko matakatifu, yule mwanamke alivyopelekwa mbele ya Yesu, anaambiwa huyu tumemkuta akizini.
Malaya.
Kwa hiyo tumemleta mbele yako, uturuhusu tumpige mawe au tumwache aondoke. Yule mwanamke alikuwa anazini na mti.
Hapana. Thank you.
Kwa nini aliletwa mwanamke peke yake?
Hapo sasa. Kwa hiyo imeanzia.
Ni kwa sababu pengine kwenye mapokeo haya ambayo tunayaishi ni kwamba mwanaume yuko right, mwanamke akitenda amekosea.
Amekosea, yeah.
Hiyo ni mapokeo ya kwanza. Lakini mapokeo ya pili ninaweza nikaiweka kwenye asili, kwamba ukiwa labda, nichukulie mfano, ukiwa na zizi la ng'ombe pale nyumbani, it's okay kuwa na fahari mmoja alafu majike hapo mengi. Ukiwa na kuku ni okay kuwa na jogoo mmoja
Jogoo mmoja.
Na majike mengi.
alafu majike hapo mengi. Sasa inaonekana kwa mwanaume kuchovya chovya kila sehemu ni kawaida, lakini mwanamke
Ni kawaida, ni nature. Naona
Kuchovya.
akifanya jambo, yani inaonekana ni amekosea.
Asante kwa kunijalia kuwa mwanaume bwana.
Sasa sababu ninaziweka hivyo kwamba kuna mapokeo tuliyopokea na namna tunavyowaza. Lakini watifu huyu mwanamke alienda kwa huyu mwanaume baada ya kuwa Kila mwanaume anayeingia naye commitment za kwamba tutaoana anaishia mitini, anaishia mitini, na anaona umri unaenda, akaona ngoja nizae na yeyote atakayekuja. Do we think about that?
Yeah.
Au tunaishia kusema huyu mwanamke hana akili, anaingiliaje ndoa ya mwenzetu?
True.
Lakini kama Aunt Sadaka alivyosema, ni wanaume wangapi wamewadanganya wanawake na wanawake wameingia line? Kwa sababu tunarudi kwenye nature sasa, kwa sababu mwanamke anahitaji kubembelezwa, na ukimbembeleza, wakati unambembeleza ukiwa unamshika, kuna homoni zinakuwa released, kuna vasopressin, kuna oxytocin.
Asante.
Zikisha kuwepo hizo homoni zikitolewa, ina maana logic inaondoka, emotion ina take place. Yes. Mwanamke anaanza kumwonea huruma mwanaume. Ndiyo maana hata huku kwa kuku jogoo hawezi kumkimbilia yule jike akapanda, anaanza kumbembeleza kuzunguka hivi ili kumleta kwenye line. Sasa huenda wanaume wengi ndiyo sababu ya hawa wanawake kuonekana wamekosea. Lakini jambo jingine ninaloweza kuwaza ni kwamba hawa wanawake nao wana shida. Kama ni mke wa mtu kama ni binti ambaye hajaolewa anakubali kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hamjui, ina maana they are trading intercourse. Yani wanafanya biashara ya ngono bila kujali mambo mengine.
True.
I don't have kuuliza Sadaka, wewe ni mtu aina gani, unaishije, wewe unatoka kwenye mazingira gani? As long as tunakutana night club, as long as tumekutana kwenye mikesha ya kanisani, as long as tumekutana kwenye warsha, sijui seminar, imeishia huko. Kwa hiyo kuna kutrade ngono hapo.
Jamani, kipindi kinaitwa Women Matters. Nafikiri labda tunge wrap up kwa dakika moja moja kwa sababu tumesha kwenda nje ya muda. Baba yangu Oni, una kitu chochote cha kumalizia hapo? Naona umechoka.
Leo nimewasikiliza nimechoka kabisa. Nimechoka maana kwanza nimevurugwa. Nimevurugwa. Nimekuja kugundua hapa Antena ameniambia vizuri hapa. Naona sasa kumbe mimi ni halali ya wengi. Najiona kama ni halali ya wengi. Unajua?
Jogoo.
Sasa naona kama nikimsikiza Aunty Sadaka hapa naona kama namuonea wife, nikimsikiliza dogo pale inabidi niingie kwenye masuala ya nature na nini.
Kijogoo.
Ni lazima niwe peke yangu mahali.
Ila mamangu mimi kanivuruga sana.
Mama kavuruga.
Unaona? Lakini niseme tu vizuri kwamba mapenzi yana wivu.
Ngoja nitakuweka sawa, nikija kumaliza.
Mapenzi yana wivu.
Mapenzi yana wivu. Na ukiacha wivu, mamangu hapa ananiambia habari ya leseni. Mwanamume yeyote huwezi kumwambia habari hiyo ya leseni, kwa sababu unaweza kufungua tu biashara kwa leseni hiyo hiyo, biashara tanzu sehemu nyingine.
Kwa sisi Waislamu.
Unaweza kufungua leseni hiyo hiyo moja ukafungulia biashara
Sisi Waislamu.
4.
tanzu sehemu nyingine.
Alhamdulillah mimi nimeumbwa Muislamu.
Unaona? Kwa hiyo swala la leseni na lakini niseme,
Nimezaliwa Muislamu alhamdulillah. 4 mpaka 9 tunaruhusiwa.
nasikia, niseme kuwa na mke, najua wengi sana wanasema kwamba ndio kitanzi. Kitakuwa kitanzi kama mke hatakuwa migogoro kwangu. Hii lazima tuseme ukweli kabisa. Watu wengi waliotoka, hakuna mwanaume anapenda kuwa na mwanamke huku na huku na kuna hapana. Migogoro kama ile tulikuwa tunazungumzia, mwanaume anataka ndoa mwaka wa 10 kondom tu.
Jamani.
Sijui umenielewa. Kuna mahali anaweza akapiga peku peku, unajua.
Imagine that. Yeah.
Sasa si afadhali aende, atakuwa anakwenda kule mara moja anarudi, anakwenda anarudi. So na wakati mwingine tujaribu kuiangalia kwa pande zote mbili.
Dajamila, mtu vuruge kidogo tumalizie.
Mi sio nawavuruga, nataka niweke sawa kwa sababu mimi sijawavuruga, mimi wanasema ukweli kwa sababu mimi pia nimepitia dini zote, Ulokole, Ukatoliki, Uislamu. Kwa hiyo nataka kusema si kwamba nawavuruga, ukweli upo.
Usigonge meza.
Takwimu zinaonyesha wanawake tuko zaidi ya wanaume. Kwa hiyo kitu kinachokuwa hadimu kinakuwa gari, kinachokuwa kingi kinakuwa chipa. Ndio matokeo mnayoyaona. Lakini kingine, tuwe wa kweli. Umetoka leba leo, unaweza ukamtimizia mume wako tendo la ndoa?
Hapana.
Sasa huyo mwanaume kama ana miaka 28, 29, unataka apone wapi? Twende taratibu. Na wewe umemzoesha kumpa kila siku.
Piga bakola.
Subiri kwanza. Kwa hiyo vitu vingine mimi sisemi watoke, hapana, au wakae, hapana, tuangalie. Na mtu unakuonaje mume wangu mimi wiki moja bila kudu. Sasa umetoka leba na operation na king'ang'a ng'a utamod.
Kwa hiyo umruhusu aende.
Nakupa sio kwamba umruhusu.
Hatumii akili.
Unatakiwa mama udili mtoto wako na umpende mume wako, alafu usimchunguze bata, we kula tu, maisha yaende. Ngoja nikwambie nani vizuri. Kwa sababu gani nasema hiki kitu? Kitu hiki sisemi kwamba mimi nasema mume wangu anatoka au atoki au simpendi. Mimi nampenda.
Lakini simpangilii maisha yake wala simuulizi kio kitu. Mimi na focus kumpenda na focus kuangalia watoto. Na ninge focus kumchunga yeye ndio ingekuwa imeshakufa. Sawa? Kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa ni ndoa, sio ndoa ni kuangalia watoto. Ndoa ni kujenga familia. Sawa? Hiyo ni mwanzo. Hiyo ni mwanzo.
Sema sema sema. Watu wewe.
Yaani ndoa mwanzo wake ni huo sukari, lakini baada hapo anakuja mtoto na mimi nipata operation, nahitaji nipumzike miezi 6 ili niweze kudu vizuri.
Duli, Duli funga.
Alafu uangalie maendeleo.
Sasa hiyo miezi 6
Funga vizuri.
Okay, asante Auntie Jamila.
mimi na miaka 21, mume wangu ana miaka 23. Sasa nafikiri atafanya nini? Lazima atafanya ushenzi. Kwa hiyo tuseme hivi, tukubaliane na hali halisi. Alafu sisi wanawake tuna power. Uumbaji wa watu wote duniani unafanyika kwa mwanamke, na ndio maana lawama zote kwa mwanamke. Wanaume bila sisi hawezi kufungua ubongo kufanya kazi.
Ah, Duli funga.
Asante sana, asante sana Auntie Jamila, asante sana Uncle Oni Sigara,
Mimi nishakuwa mjomba wako mara.
babangu.
Utoke sawa.
Asante pia Auntie Sadaka pamoja na Justice, bila kumsahau huyu ndio co-host wangu,
Sijai kuwa na dada na mtoto mkubwa hivyo.
Yes. Yes.
Lilian Abela Mwasha.
Yeah.
Pia napenda kuwashukuru Wasafi Media, bila kusahau kuna mdhamini.
Ah, tunamshukuru Mungu. Ni Mungu ndo mdhamini wetu.
Namshukuru na Mungu, namshukuru Mungu pia kwa sababu Mungu yeye ndio mdhamini wetu mkubwa, na Mungu atusaidie jamani, magonjwa tuepuke nayo.
Ah, jamani.
Yani da, nimeogopa.
Mungu tu.
Anyway, asante sana, shukran, tuonane siku nyingine.
Bye bye. God bless you.